Huu hali gani? Karibu katika matangazo ya moja kwa moja uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mnyama mkali Simba Sports Club akiingia uwanjani kucheza na AS Ports, wazee wa bandari kutoka kule Djibouti, ambapo hapa ni robo fainali, mmoja ataondoka na mwingine atakwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Karibu sana, mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pasco Kabombe, niko tayari barabara kabisa kwa ajili ya kuweza kuletea matangazo haya moja kwa moja ili mambo yaweze kuwa mazuri kwako, jioni yako iwe nzuri na uendelee kufurahia matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Dylan Kerr bado yupo, bado yuko uwanjani, kocha wa Gor Mahia ambaye kikosi chake kimetinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya mwaka huu na akiwa anapongezwa kweli kweli, na moja kati ya vitu ambavyo anaonyesha ishara ya kuchinja.
Ile ilikuwa lazima kwanza, jezi alovaa inabidi kidogo ajisaibishe na wale kuli wawe pamoja,
Simba Sports Club wameingia katika hatua hii ya robo fainali baada ya kuongoza katika kundi C wakiwa wamecheza michezo yao mitatu na kushinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja, wakifunga mabao 7 na kuruhusu mawili na wakiwa na alama 7 za kumaliza katika hatua ile ya makundi, wakati AS Sports wenyewe wameingia kama best loser katika zile nafasi mbili, wameingia wao pamoja na JKU, wao wakiwa na alama zao 4.
lakini ndo hawa waliotoka Djibouti wamewafunga mabingwa Burundi. Kwa hiyo lazima uingie na mguu wa tahadhari kwamba lolote linaweza likatokea.
Naam.
Kamisa wa mtanange huu akiingiza timu uwanjani, Majok Makure kutoka Sudani ya Kusini, akihakikisha tu taratibu mbalimbali zinafuatwa. Medi Kagere akiingia wa mwisho kati ya ule msururu
Hivi kuna kitu kinamaanishwa mtu akiingia wa mwisho. Haya, Seji Pasco Wawa yeye kaamua kuweka mduku wake ule kama kawaida na mzuzu mwingi.
uchebe wa kutosha, alafu juu kapiga kiduku kuhakikisha tu kwamba naye pia anakuwa tofauti tofauti kidogo. Najua wa Ivory Coast wanajipenda sana, wako kama Wakongo. Katika zile nchi za Kiafrika ukuta mtu anajipenda penda nadhifu nadhifu, na wao ni mmoja wapo.
Bora mguu huo umesagika lakini uso unaonekana vizuri.
Unapiga nguo za hatari ndani, godoro liko chini. Ndio maisha mengi ya vijana vijana hawa. Deogratias Munishi inaonekana anaanza. Bila shaka kuna mabadiliko yamefanyika kwamba Deogratias Bonaventure Munishi anaanza.
Ya. Na kikosi chao kimeonekana hakina mabadiliko sana, bado ulinzi wa kati Pasco Wawa, Nicolas Gian naye ikiwa ni moja kati ya wenye kuunda safu ya ulinzi. Naona Marcel Kaheza pamoja na Mohamed Hussein leo wanatumia walinzi watatu na watu watano katikati pamoja na watu wawili mbele ambao ni Medi Kagere na Adam Salamba. Lakini kikosi cha AS Port hakina mabadiliko sana. Mlinda mlango bado ni Luima Sulait, kina Frank Ndayisenga moja kati ya walinzi waandamizi kikosi hiki, lakini Wise Wise naye pia yupo katika kikosi, Wasama na wengine ambao wametumika ama wamekuwa wakianza katika kikosi cha kwanza cha timu hii ya AS Sports kutoka Djibouti. Chini katika hatua ya makundi wakaenda hatua ya mtoano kama best loser.
Ni waamuzi wa leo ambapo Peter Waweru atakuwa pale katikati, utasaidiwa na Gilbert Shireweti kutoka Kenya na Tony Kidia kutoka Kenya pia. Wakati mezani atakuwepo Salma Shud kutoka Uganda. Gian pia ameanza
Ya kocha Masud Juma Irambona, ikiwa bado timu ipo katika mikono yake kwa sasa, ipo katika mikono yake katika michuano hii ya Kagame Cup, bado mbinu zake zinaendelea kutumika.
shughuli. Sasa kwenye kushangilia kila mtu anakaa jukwaa lake alafu anashangilia timu moja.
Mwalimu Sharmake Miad Nur, wakati naongea jana na mlinda mlango Luima Sulait, kusema kwamba sawa, tumekuwa tukihofia sana Simba, lakini kuihofia kumaanishi kwamba hatuwezi kufanya chochote dhidi yao.
Naam, dakika 45 ndo hizo zinakwenda kuanza Kombe la Kagame kwa mwaka 2018 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Tanzania, pembezoni tu kidogo mwa bahari ya Hindi. Simba dhidi ya Sports kutoka Djibouti, Simba ya Tanzania. Paul ya mapema mapema, jaza ndani juu juu, lakini kichwa kile cha Wawa bado. Mwamuzi anasema hiyo tiktaka yako.
Ni offside tayari, kulikuwa kuna mazingira ya kuotea kwa Adam Salamba kwa mpira, lakini bado kuna mchezaji ambaye yuko chini. Ni mpira ambao ulipigwa foul Ukaja ukagongwa kichwa na Serge Pasco Wawa wakati anakwenda acrobatic Adam Salamba
Jian peleka mbele kule Medi Kagere. Kagere anacheza ndani huku. Ondosha uzuri vijana wa Ports. Jian anaingia nao ndani. Kona. Alikuwa anamsindikiza tu.
alikuwa na force sana. Nicolas Gian aliingia na kumlazimisha mlinzi kuweza kuingia ndani. Bahati mbaya sana cross yake haikuweza kufanikiwa kufika kwa mlengwa.
Imeanza kona fupi ile. Kazimoto. Narejeshwa ndani huku. Wawa na Kaka Mwambe anarudi uwanjani. Bukaba inakwenda nje.
Alitaka kulazimisha Paul Bukaba katika impossible angle. Pasco Wawa alijitahidi kupiga mpira kichwa ule ambao ulikwenda kumsumbua kama sikumpa shida mlinda mlango Loima Sulait. Cross nzuri sana ya Marcel Kaheza, gongwa kichwa vizuri sana na Pasco Wawa, utengo mzuri sana wa Kazimoto, lakini baadaye Paul Bukaba alitaka kulazimisha impossibly.
Haiwezekaniki. Mohamed Abdurrahman. Nafasi ile na Kaka Mwambe anarudi uwanjani. Maskhara aina ya mchezo.
Namna wanapocheza AS Sports now.
Gianni jaza ndani huku. Salamba haijakaa sawa sawa. Ukitaka kumtetea, kama utaki unasema kapiga nje.
Ni cross nzuri, lakini upigaji wa kichwa chake hakikuwa na nguvu sana. Kama hiyo haitoshi, hakikulenga goli, aliuparaza. Maana angeupiga kama mtu ndivyo mpira unavyokubali kufanyika.
Nicolas Gianni anajaza ndani huku. Umemtoka golikipa Mohamed Hussein. Nafasi ile kwa Kaeza na kauzuri golikipa.
Alirekebisha makosa ambayo aliyafanya mwanzoni mlinda mlango Luima Sulait, na hajafurahishwa nacho, ingawaje bado timu yake iko salama. Makosa ambayo aliyafanya mwanzo, cross ambayo ilipigwa kutoka pembeni na Nicola Gianni ikaja ikamtoka, ikawekwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Marcel Kaheza akapiga mpira ambao
Sasa kucheza na Kagere. Mohamed Hussein Mahbethi anapiga mwenyewe. Jaribu shuti la moja kwa moja.
pigaji wapo, na bila shaka hizi nafasi ambazo ndio nafasi wanazozitafuta AS Sports, kama watashindwa kuweza kutafuta magoli.
Pasi zao za karibu karibu sana. Medi Kagere. Salamba kaingia ndani. Kamuona Salamba chelewa ile. Bado Kaeza na babatiza. Wote wafungaji. Medi Kagere.
Aliingia na baada ya kuona kwamba hawezi kwenda mwenyewe akaamua kunyunyiza mpira ule. Kuna kitu ambacho imempata Wais Daud Wais,
Salamba tena jiweka sawa sawa, aruke mkono ule.
walinzi wa AS Sports, hata kocha wake Masud Juma hafurahishwi nacho.
Cheza one two maridadi sana ile. Gana Mohamed Mahbez. Hey. Yaani ukisikia mtu kaokota gunia la pesa kalipeleka polisi ndo huyu.
Nafasi adhimu sana ile Mahbith, 1-2 nzuri sana kwenda kukutana na mlinda mlango Deogratias Munishi. Hakuna kitu ambacho kilimfanya apeleke mpira ule nje zaidi ya akili zake mwenyewe.
Mohamed Hussein, Medi Kagere. Kagere anaingia ndani ya 18 Medi. Bado Salamba anapoteza na yeye. Mwenye kazi moto. Mohamed Hussein kajiwekea mbili. Jaza ndani kule Mohamed Hussein anajipapatua mwenyewe ile. Bado lakini Jiana kaka mambo anarudi uwanjani. Pascal Wawa. Zimbwe Junior chochea. Ingiza ndani ile. Goli aliko huko.
Ile ilimkuta miguuni Adam Salamba, hakuupiga mpira isipokuwa mpira ulikuja kukuta kwenye miguu yake. Haukuwa mpira ambao ulikuwa kwenye timing yake kwa 100%, na ndio kitu ambacho kimefanya mpira ule.
Ataiwa Meddie Kagere na golikipa anaondoka. Anaondosha mpira ule.
Kaba.
Paul wanakwenda kupiga. Mohamed Hussein jaza ndani kule, mpira mkubwa kama namba za luku. Goal kick. Kazimoto jaza ndani mpira ule. Wawa anaondosha. Salamba. Mzamiru Yasin. Wawa bado iko kule kule. Kaheza jaza ndani kule, nafasi ile kwa Simba. Kagere. Medi.
Nafasi nzuri sana kwa Meddie Kagere. Alikuwa na nafasi ya kuweza kuweka mpira ule katika kimia kwa kutumia kichwa chake, lakini mahesabu yake hayakwenda vizuri, unaweza kusema yalikwenda kombo. Mpira wa Marcel Bonaventure Kaheza ulikwenda ukamtafuta Meddie Kagere alipo na ukamkuta sawa sawa. Hii nafasi nyingine ambayo mpira ulikwenda kumgonga, mimi sema amepiga, ulikwenda kumgonga Sergi Pasco Wawa.
Moto. Hebu tusubiri tuone faulu hiyo. Kazimoto jaza ndani kule. Kaheza. Haya, goal kick.
Marcel Kaheza lengo lake nafikiri ilikuwa ni kuweza kurejesha mpira ule mchezoni kwa maana ya kuweza kuwapasia walioko ndani, lakini alipiga na nywele, sina kichwa.
Kotei. Nicholas Gyan, nafasi nzuri ile kwa Simba. Gyan penyeza tena ile. Mohamed Rashid. Mohamed Rashid, ingizo jipya kwenye timu ya Simba, akiingia pia ingizo jipya kwenye mchezo wa leo kuchukua nafasi ya Adam Salamba, anaukwamisha mpira ule nyavuni. Goli moja likienda kwa Simba. Sasa wameamka, wanatangulia, wanapata goli wao wa kwanza Simba.
Nafasi nzuri sana. Angalia namna ambavyo Nicola Gyan aliweza kuingia kwa kujiamini mno, akaweza kutambuka safu ya ulinzi, hakuwa mchoyo, akaangalia wapi alipo Mohamed Rashid na kuweza kumtengea mpira maridadi kabisa. Safu ya ulinzi ilikuwa inachukuliwa kama jinsi ambavyo mtu anavyookota chuya katika ungo wakati anachambua mchele. Nicola Gyan, pasi maridadi kabisa, umaliziaji murwa maridhawa kutoka kwa Mohamed Rashid na kuiandikia Simba bao la kuongoza, pengine bao muhimu katika hatua hii ya robo fainali ya michuano ya CECAFA Kagame Cup mwaka huu 2018. Simba 1.
Nicholas Gyan anaingia nao kijana Rashid Juma, penyeza nzuri, nafasi ile kwa Simba namna gani? Kazuri Ndayisenga anaiondosha, anauongezea kasi Mohamed Bourani.
Kazi ambayo ameifanya, anajaribu kumuonesha Rashid Juma, kumuonesha Masud Juma kwamba hujakosea kuweza kunipa nafasi, lakini pia
Kotei, mwamuzi anaambia endelea. Mohamed Rashid sasa nzuri, golikipa Ndayisenga.
nafasi hiyo ambayo aliipata Mohamed Rashid na akaweza kufanya jaribio zuri, na huku nako Mahbet akafanya la kwake kuweza kumtingisha kidogo Deogratias Munishi.
Lakini si kwa mbinde sawa, lakini kwa mbinde kwa maana imepenyezwa nzuri sana mbele ile. Mohamed Hussein Mahabeth, unaenda wapi? Haya, goal kick. Rashid Juma anaondoka na wakwake, anawekwa chini, mwamuzi kama hajaiona. Ndayisenga, wakati mwingine unapokosea
Alikwenda kuingia kwa kasi sana, alikwenda kuingia kwa kasi Rashid Juma na akafanikiwa kuingia kwenye 18. Wanacholalamikia Simba mashabiki na wachezaji ni hiki kwamba huenda alikoseshwa balance.
huo baba mwaga water. Meddie Kagere chelewa, bado Mzamir kona.
Isenga Frank kwa mara nyingine tena anasimama imara kuweza kufanya lango lake kuwa walau kutoruhusu goli la pili. Shuti maridadi kabisa alipiga Mzamiru Yasin, na ilikuwa ni shot on goal, yani mpira ambao ulikuwa unaelekea golini, Ndayisenga akauakisi.
Jaza ndani huko. Wawa
Namna gani Pasco Wawa,
Medi Kagere penyeza maridadi sana ile kwa Mohamed Rashid kwa mara nyingine. Jaribu Mzamir, namna gani anakwenda nje. Kwa ishara mkono mwamuzi, kona ile.
la haula. Mzamiru Yasin, Medi Kagere alitengeneza uzuri sana kwa Mohamed Rashid ambaye alijaribu kuingia lakini ikashindikana, akaona basi haya. Mzamiru Yasin huo.
Rashid Juma. Kote sasa golikipa anatoa nje. Tamuua.
Lima Sulaita anaamua kwenda kuweka mpira mwenyewe katika kona. Alijaribu James Kotei. The shot was made in Ghana.
Dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Simba dhidi ya Ports ya Djibouti. Simba Sports Club mnyama mkali akielekea kwenye hatua ya nusu fainali sasa, akicheza nyumbani kombe hili. Haya
Shughuli imemalizika na sasa Simba bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara anasubiri mshindi kati ya Singida United na JKU ili kuweza kujua ni nani ambaye atakwenda kucheza naye katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu 2018. Super sub Mohamed Rashid anafunga bao pekee na la ushindi kwa Simba ambao sasa inawawia kuweza kupiga makofi na kuwashangilia ama kuwashukuru mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuja kuwasapoti na hawajawaangusha kiukweli. Goli likiwa ni 1-0, ushindi kwa Simba wakitinga hatua nusu fainali, lakini mashuti ambayo wamelenga lango ni 4 kwa Simba na 2 kwa AS Ports. Mashuti yaliyokwenda nje ni 9 kwa Simba na 4 kwa Ports, na kona zikiwa ni 5-2, fouls ni 17-13 na offside ni 3-2. Kadi za njano ni 2 kwa Simba. AS Ports hawakupata kadi ya manjano, kadi nyekundu zilikuwa hakuna, na umiliki wa mpira ikiwa na asilimia 59 kwa mnyama Simba na asilimia 41 kwa Association Sportive du Port.
ni
90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, tukishuhudia Simba Sports Club ikifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya CECAFA Kagame Cup baada ya kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AS Ports. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini nikianza na mchezaji wa AS Ports atueleze kile ambacho kimetokea katika mchezo huu. Karibu. Matokeo umeyapokeaje hasa baada ya kupoteza mchezo huu wa leo?
Nashukuru kwanza kuona game tunamaliza kwa usalama. Ndio hivyo kwenye game mnapambana wawili ila mwenye kushinda ni mmoja. Sasa ndio hivyo tumejitahidi namna yote ile. Ndio hivyo matokeo, hatuwezi tukabadilisha kitu.
Ugumu ulikuwa wapi hasa ambapo mlikuwa mkicheza na Simba?
Ukitizama ugumu labda tunaweza tukajilaumu si wenyewe, labda mastreka wetu. Tumepata nafasi nyingi sana ila tukashindwa kuzitumia. Ukitizama hata kipindi cha kwanza tulipata hata nafasi sijui mbili sijui tatu tukashindwa kuzitumia kwa kweli. Ila wenyewe unaona wameshambulia, wanapata hata nafasi sijui ngapi, wanapata bao moja.
Shukran.
Asante sana.
Huyo ni mchezaji wa AS Port, lakini upande wangu wa pili ni naye Mohamed Rashid ambaye ndio ameweza kuifanikishia Simba ushindi huu wa leo baada ya kuifungia bao hilo moja. Mohamed Rashid, mchezo wa leo unauzungumziaje hasa? Umetokea bench na umeenda kuipatia Simba matokeo katika mchezo huu wa leo.
Kwanza kikubwa naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo haya. Vile vile namshukuru mwalimu wangu baada ya kuona kwamba masteka wenzangu kuna vitu ambavyo walikuwa havifanyi, akaona kuna nafasi ambayo mimi naweza nikaingia nikafanya marking vizuri tukapata goli.
Kuelekea katika mchezo unaofuata, nawaambiaje mashabiki wa Simba kwa sababu ndio mmeshatinga nusu finali ya michuano hii na mnakutana na Gor?
Mimi napenda kuambia mashabiki kwanza wasikate tamaa, wawe na moyo wa uvumilivu. Matokeo hayaji Hapo kwa papo. Mpira ni mchezo wa makosa. Amefanya makosa, sisi tumepata ushindi na ina maana game inayokuja tutapata ushindi.
Shukran.
Asante sana.
Asante. Huyo ni Mohammed Rashid, lakini upande wangu wa pili ninaye Deogratias Munishi Dida. Dida, hongera kwa mchezo wa leo, mmepata matokeo mazuri na mmeweza kusonga mbele. Mchezo ulikuwaje hasa kwa upande wako?
Asante sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata ushindi wa pointi 3 kuweza kuvuka kwenda katika hatua nyingine. Kusema ukweli, mchezo ukiuangalia sio rahisi, mchezo ni mgumu sana, na imani tumefanya makosa ya hapa na pale, mwalimu ataweza kuyafanyia kazi katika mchezo ujayo. Ni jambo kuliangalia kama tushapata pointi 3, tunaangalia mbele. Tunawashukuru na washabiki wetu pamoja kutusupport kwa hali na mali, tunawapongeza sana, tunaomba wasichoke, wawe nasi mpaka mwisho wa mashindano.
Nikushukuru.
Asante sana.